Jamani, kwanza bora mmeamka. Mwenzenu humo ndani na kazi. Wewe ulipokuja kuomba pasi si umemuona?
Yupo kitandani kajilegeza.
Ndiyo maana yake. Sasa hapa nimekuja tu mnipe ujuzi wa chapchapu ili nisije nikaonekana sina ubunifu humo ndani. Wewe hili zoezi huwa unalifanyia wapi na wapi?
Nakapakata mpaka mezani kote kote napigisha.
Sawa sawa. Japo sasa mule sina meza. Yaani wewe zoezi lako huwa unalifanyia wapi na wapi?
Uvunguni sakafu juu ya dari.
Unapanda mpaka juu ya dari. La, sasa huyo kesho atarudi tena kweli. Lakini sasa hizo ni ngumu. Hebu nipe tu zile za kimasta.
Ukutani hadi kwenye kochi.
Mbona mnataja sasa vitu ambavyo mnajua sina mule geto? Jamani, mara kwenye kochi, mara kwenye meza. Lakini wewe geto lako si halina kochi kama mimi wewe. Huwa mnafanyia wapi shughuli yenu?
Tunaanza jikoni mpaka varandani twalindima yanga.
Kote huko sasa mnatafuta nini?
Tunagegeduana.
La, watu mko serious na hii shughuli ka. Hivi pale bafuni wanaooga wale ni nani na nani?
Dangote, Tanasha.
Afadhali. Yaani yule blaza yule lazima tu ana mbinu yule. Namsubiri. Hivi wale madogo wa chumba kile wale huwa wanafanyaje shughuli zao? Si unawajua wale vijana?
Vijana machachali hawachagui sehemu ya vita, uvunguni na juu ya dari.
Nao ni uvunguni juu ya dari kama wewe. La, mko serious. We sikuulizi hili swali, we si huwa nasikia hapo dirishani unamwambia shemeji?
Nakupa pingili bafuni kabatini.
Hizo nazijua. Blaza bora hata umetoka sasa. Yaani mimi bwana humu ndani. Mambo shem. Ngoja shemeji apite. Blaza, mimi huko ndani bwana nina shughuli. Sasa nimetoka hapa nje hapa nataka nipe ujuzi kidogo. Kwa hapa nilikuwa nataka uniambie we na shemeji huwa mnapigia shughuli yenu wapi na wapi?
Iwe jikoni au varandani. Anachukua, anaweka.
Acha bwana.
Kwenye gari anachukua, anaweka.
Ina maana hata sasa hivi hapa maana yake ukiingia hapo
ndani nikiingia tu anachukua, anaweka.
Basi shemeji ni kiboko. Ina maana hata muda huu mkiwa pale bafuni
anachukua, anaweka.
Bwana bwana nyie. Kumbe ndio maana jana usiku nimemsikia shemeji anakwambia
asubuhi niamshe na kimoko.
Ndio. Jamani, sema huyu anapewa. Sema na hata shemeji naye anajituma.
Anapambana yule dada.
Sio kidogo. Ala we. Kwa hiyo ina maana na mimi nikiingia hapa maana yake nimwambie shemeji yenu
nipatie vya kitandani, nipe paka kwenye kiti.
Limeisha hilo. Yaani leo jirani, njoo, njoo. Acha kuona aibu sasa. Jirani, mwenzio leo nina jambo langu humo ndani. Kwa hiyo nataka unipe ujuzi, uniambie wewe na shemeji huwa mnaendesha vipi zoezi lenu?
Mi mtoto unanikuza.
Acha bwana, mtoto wapi wakati huwa tunasikia milio na wewe. Kwa hiyo shemeji huwa unampa vitu vya namna gani?
Nampa na vya kurithi na mizungu ya kigeni.
Sawa sawa. Wewe manake huwa umpi vile sijui vya kwenye kiti, sakafuni, juu ya dari.
Akitaka nampa.
Sasa kama unampa vyote kuna kulala kweli humo?
Hakuna kulala. Hakuna kulala.
Sawa sawa. Sasa pale sijui niweke hizi shuka zangu nyeupe. Zitachafuka. Au niweke
shuka za maua ya maru.
Yes. Jamani, kuna kingine inabidi nifanye.
Ujibusti na karanga.
Karanga tayari. We, sasa nitaacha. Yaani hapa bado tu kale kavumbi kale alikonipatia jirani.
Demu humjui unampakia mkongo.
Sasa tatizo liko wapi? Eti jirani, tusipopaka kweli kuna utamu?
Yangu tamtam bila kuchanjia.
Bwana we, liwalo na liwe. Upake usipake, cha msingi ni nini?
We mpeleke moto, peleka moto.
Ndiyo maana yake. Yaani jirani, huu mchezo usiuchezee wewe.
Kabisa.
Asanteni.